Warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, leo tumekutana tena na Sheikh Shabani tukiendelea na mwendelezo wa halka ambazo tunajifunza mambo mengi kwake yeye, na Mungu amuhifadhi na endelee kumpa afya. Naamini ni watu wengi ambao wanaostafidi na kila mmoja, asilimia watu wengi bana wanakuelewa sana mashallah, na wengi wananitumia message nasema ni bahati kubwa. La leo tutajaribu kuangalia makubaliano ambayo yanaenda kufanyika pale Pakistan, Islamabad pale, kutokana na usitishwaji wa vita. Sasa kwa uchambuzi wako na kwa uelewa wako, ni yapi makubaliano na unaonaje? Je, mwafaka unaweza ukafikiwa ama inakuwaje hapo?
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, awalan, kabla ya kuingia katika swali ama hoja ambayo umeweka mezani kwa ajili ya kuchambua kile ambacho kinaendelea muda huu Middle East na mazungumzo ya kutafuta amani ya kudumu ambayo yanafanyika katika nchi ya Pakistan. Kwanza ni washukuru watu wa Masange TV kwa kunialika tena kwenye kipindi chenu hiki pendwa, na Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la kheri kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuelimisha umma wa Kiislamu.
Amin, inshallah. Amin, inshallah. Amin.
Na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, nimekuwa nikifuatilia media yenu, nimeona hata wale ambao sio Waislamu pia wanaifuatilia. Nimeona comment nyingi ambazo wasiokuwa Waislamu wana comment. Walillahi alhamdu, mnafanya kazi nzuri.
Amin,
Allah subhanahu wa ta'ala watie nguvu.
Amin.
Na wafanye wenye wepesi katika mambo yenu.
Amin, inshallah.
Nirudi katika swali la msingi ambalo umeniuliza kuhusiana na mazungumzo yanayoendelea muda huu baina ya Irani na Marekani kwa ajili ya kutafuta amani ya kudumu kutokana na vita inayoendelea. Mimi mara nyingi nikiwa nazungumzia geopolitics napenda kuizungumzia katika mtazamo wa kidini.
Mashallah.
Japokuwa wengine wakizungumzia geopolitics wanaizungumzia katika mtazamo wa nadharia ya kidunia na katika fikra zao, lakini mimi nikiwa naizungumzia geopolitics nazungumzia katika mtazamo wa kidini, ili mtu aweze kujua Uislamu unazungumza nini katika kadhia kama hizo. Kwa mfano sasa hivi kuna mazungumzo ya amani yanayoendelea, Uislamu unazungumza nini? Je, matukio kama hayo yalikuwaje wakati wa Mtume na nini cha kufanya katika wakati kama huu, na Irani wanatakiwa wafanye nini, na mustakbali wa jambo kama hilo nini kinaweza kutokea katika mtazamo wa kidini. Kwanza nianze kwa kukuelezea kwamba matukio kama haya yalitokea wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ukisoma katika historia Waislamu waliingia mkataba unaitwa Sulhu Hudaibia. Yalikuwa ni makubaliano ya usitishaji wa vita na baadhi ya mambo mbalimbali ambayo Mtume aliingia makubaliano hayo, japokuwa yalikuwa ni makubaliano ambayo yalikuwa yanawanyonya Waislamu, lakini bado Mtume alikubali kuingia katika makubaliano yale kwa lengo la kutafuta islahi, kwa lengo la kutafuta usitishaji wa vita, ili Mtume aweze kujipanga, lakini pia aweze kufanya da'wa yake vizuri. Kwa hiyo matukio kama haya ya kusitishwa kwa vita na baadhi ya mikataba mbalimbali ilifanyika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sisi kiigizo chetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na Mtume alifanya mikataba mingi, alifanya mikataba na Mayahudi. Ukisoma wakati Mtume anaingia katika mji wa Madina aliwakuta Mayahudi pale, Banu Quraidha, Banu Kainukaa, Banu Nadhiri, yale yalikuwa ni makabila ya Kiyahudi, na iko baadhi ya mikataba ambayo Mtume aliingia nayo katika hali ya kuishi kwa amani katika mji wa Madina. Ukiacha Sulhu Hudaibia, iko mikataba mingine ambayo Mtume aliingia na Mayahudi. Kwa hiyo tunaweza kuona negotiation kama hizi ambazo zinaendelea zilikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad, hazijaanza leo, bali zilikuja zikafanyika pia wakati wa Al-Khulafa Ar-Rashidun.
Hazijaanza leo,
Zilikuja zikafanyika wakati wa khilafa mbalimbali zilifanyika. Na hapa nije niguse nukta ya msingi na hasa kutazama haya ambayo yanaendelea sasa hivi baina ya Irani na Marekani na Israel, makubaliano yao yanaweza kuleta mtazamo wa aina gani?
Lakini pia wanaweza kufanikiwa kwa kiwango cha aina gani, lakini pia tahadhari za aina gani Irani wanatakiwa kuchukua katika mazungumzo haya, kwa sababu kabla sijakwambia chochote ni kwamba Marekani ameshikwa pabaya mpaka muda huu. Marekani ameshikwa pabaya na ndio maana amekuwa mwepesi kukubali kuingia katika mazungumzo, na aliyelazimisha kwa 100% mazungumzo haya ni Marekani.
Yeye ndo kalazimisha.
Yeah, na utambue malengo ya Marekani ilikuwa ni kufanya regime change katika taifa la Iran. Maana yake alishindwa kufanya hayo mabadiliko kwenye taifa la Iran. Maana yake ameshindwa vita na imemletea athari kubwa sana kiuchumi, lakini pia imemletea athari kubwa sana na washirika wake. Kwa hiyo yeye ndo alolazimisha haya mazungumzo kupitia washirika mbalimbali. Alianza kwa Italy, akaja akawafata mlango wa nyuma India. Sasa hivi amefanikiwa kuwafata mlango wa nyuma Pakistan, ambao ndio akawashawishi kwa ajili ya kuleta mazungumzo haya. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba aliyelazimisha haya mazungumzo sio Iran,
Ni Marekani.
ni Marekani kupitia mlango wa nyuma. Japokuwa Trump akisimama mbele hataki kusema kwamba yeye ndio, lakini kimsingi ni kwamba wao ndio ambao walikuwa wanazunguka mlango wa uani kwa washirika wao mbalimbali kwa ajili ya kuitisha mazungumzo ya kusitisha vita, kwa sababu kimsingi ni kwamba vita hii wameshindwa na wameshindwa ku achieve malengo yao ya kuweza kufanya regime change katika taifa la Iran.
Ametia paba. Tuseme mpaka hapa inatimia kauli yako kwamba inawezekana Irani ikawa imeshinda kwa asilimia kubwa.
Of course ila Irani imeshinda vita, iko wazi, kwa sababu wakati Marekani anaingia kwenda kuishambulia Irani alisema ndani ya wiki moja kwamba atahakikisha anapindua utawala uliokuwepo Iran. Umenifahamu vizuri, atafanya regime change, maana yake atapindua ule uongozi uliokuwa katika taifa la Iran, kitu ambacho ameshindwa. Amefanikiwa kumuua Ayatollah Ali Khamenei, lakini baada ya hapo viongozi wengine wakafuatia. Amefanikiwa kuua watu mbalimbali katika vyombo vya ulinzi na usalama vya Iran, lakini bado wakaendelea kuweka watu wao wengine.
Watu wakaendelea kuwepo.
Kwa hiyo bado amechemsha. Kwa hiyo tafsiri nyepesi, ameshindwa vita,
So, malengo yake hayajatimia.
Malengo yake hayajatimia.
Japokuwa ameua.
Ameua of course, lakini malengo yake hayajatimia, kwa sababu unaposema kwamba umeshinda vita, lazima utuambie, je, malengo yako yametimia? Kama malengo hayakutimia, maana yake umeshindwa vita.
Na ndio maana akatumia hawa watu kwa ajili ya kuongea, kuleta suluhu.
Tafsiri yake ni kwamba athari aliyoisababisha katika ulimwengu ni kubwa, lakini pia athari aliyoisababisha katika taifa lake ni kubwa sana. Kwa hiyo njia pekee ambayo anaweza kuifanya kutafuta namna ya kutaka kulinda heshima yake ni kuweza kuitisha mazungumzo ya kusitisha vita, yaani ionekane kama vile kuna makubaliano waliingia na Irani kwa ajili ya kusitisha vita. Ilikuwa hawezi kutoka kimya kimya kwamba akatangaza naondoka, kwa maana angetangaza naondoka, ilikuwa dunia nzima ingeonekana kwamba umeshindwa vita, umeondoka, angeonekana dhaifu.
Angeonekana imeshuhudia na angeonekana dhaifu.
Kwa hiyo anatafuta njia ya kuendelea kulinda ile heshima yake aliyokuwa nayo, kutaka kuwaaminisha watu kwamba yeye ni superpower na kilichosababisha vita kuweza kusimama ni makubaliano, which is not true, kitu ambacho sio kweli, kwamba inaonekana wazi kwamba Marekani vita ameshindwa.
Makubaliano
Na Mwirani misimamo yake inaonekana iko wazi kwamba yeye amesema yuko tayari kupigana vita, hata kama ikiwa ni miaka 10 yuko tayari kupigana vita. Na hata Trump alipokuwa anatishia kuishambulia Irani, mara nitashambulia baada ya wiki moja, nawapa wiki moja, mara nawapa siku 2, mara nawapa masaa 48, mara masaa 24, yote alikuwa anashindwa.
48.
Kwa hiyo wazi kwamba vita ameshindwa na Mwirani amefanikiwa katika hii vita.
Na ndio maana Irani alisema kama tutaingia kwenye makubaliano nataka hiki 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 mkubali.
Yeah, na of course ukitazama vitu ambavyo Irani wamekwenda navyo katika meza ya mazungumzo ni vigumu kwa Marekani. Binafsi yangu nikirudi katika pointi yangu ya msingi ya mwanzo niliokuwa nataka kuizungumza ni kwamba kitu kama hiki ambacho kinafanyika muda huu baina ya Irani na Marekani na Israeli kilifanyika wakati wa Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan, wakati wa fitna ile ilipokuwa imeingia katika Uislamu. Kulipatikana tukio wakati ule tukio la tahkim. Tahkimu ilikuwa ni sulhu ya kupatanisha vita isimame. Unajua Muawiya alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Ali alikuwa ni sahaba wa Mtume ambaye alikuwa ni ami yake pia ni mkwe wake. Lakini walipigana vita vinaitwa Bukaatu Sifin, vita ambavyo walikufa watu wengi zaidi ya watu 70,000 walikufa, Waislamu 70,000 wenyewe kwa wenyewe waliuana, unafahamu?
Wengi sana.
Na baada ya kuingia kwenye mapambano hayo, kilichotokea ni kwamba yakaitishwa mazungumzo kama unavyoona hivi.
Kwamba Marekani na Iran walipigana, watu wakafa sana, baadaye akaitishwa mazungumzo kwa ajili ya kuweza kumaliza vile vita, ipatikane amani ya kudumu.
kwa ajili ya kutuliza,
Ushafahamu vizuri. Upande wa Ali bin Abi Talib akatumwa mwakilishi. Kwanza wako wafuasi upande wa Ali walikataa. Umefahamu vizuri?
kwenda katika usuluhu.
Walikataa kwenda katika sulhu. Waliona pale kuna khada, kuna udanganyifu unakwenda kufanyika pale. Umefahamu vizuri eh? Kama unavyoona leo raia wa Irani wanakataa kwenda kwenye mazungumzo kwa sababu huwezi kwenda kwenye mazungumzo hali ya kuwa Israeli anaendelea kuilipua Lebanon. Na unafahamu Lebanon ni mshirika wa Iran kwa sababu kule kuna Hizbullah. Umefahamu vizuri? Na wakati Irani anapigana na Marekani, Hizbullah wanawaunga mkono wa Irani kwa kuwapiga Israeli upande mwingine. Yaani Marekani anashughulika na Irani, kule Hizbullah anashughulika na Muisraeli. Kwa hiyo wale ni wenzao. Kwa hiyo kuna baadhi ya Wairani walikuwa wanakataa kwamba tusiende kwenye mazungumzo mpaka kwanza Israeli asitishe kuwapiga Lubnan. Na ndivyo ilivyokuwa wakati wa Ali bin Abi Talib na Muawiya, kwamba baadhi ya wafuasi wa Ali walikuwa wanakataa kwamba wasiende katika meza ya mazungumzo kwa sababu kule kuna khada inafanyika katika meza ya mazungumzo. Lakini Ali akamwambia hapana, twendeni kwa lengo la kutafuta sulhu. Na aliyeitisha hiyo vita alikuwa ni Muawiya bin Abi Sufyan, kwa sababu ilikuwa tayari kundi la Ali inaonekana limeshinda ile vita. Yani kule Muawiya alikuwa ameelemewa katika vita, kwa hiyo yeye akaomba sulhu.
Akaamua
Kama unavyoona leo Marekani kaelemewa katika vita.
kazidiwa.
Ushafahamu vizuri Shali?
Na napata vizuri kabisa
Umefahamu vizuri? Kule upande wa Muawiya alikuwa washaelemewa katika vita. Kwa hiyo alichokifanya yeye akaomba sulhu, lakini sulhu yake ilikuwa na khada ndani. Na huku nao Ali wafuasi wake wanamwambia tusiende katika makubaliano. Ali akasema twendeni katika makubaliano. Upande wa Ali likamegeka kundi laitwa ni Khawarij au ndo makhawarij wanaitwa. Walimkataa Ali katika msimamo wake wa kwenda katika sulhu. Wakaambia wale hawataki sulhu, pale kuna khada, tusiende. Ali aliposema twende, likamegeka kundi upande wake likaitwa makhawarij. Huku ndipo alipokuja kutoka maibadhi huko. Nakumbuka nilieleza historia hii kwa kirefu sana katika darasa yangu ile ya Majlis ya Mtambani. Kwa hiyo likatoka kundi la makhawarij huko, wakatoka maibadhi huko, wakamkataa Ali bin Abi Talib. Wakaenda katika meza ya mazungumzo. Upande wa Ali alitoka Abu Musa al-Ash'ari kwenda katika meza ya mazungumzo. Ushafahamu? Kama leo unavyoona Iran wamemtuma spika wa bunge Dr. Muhammad, sawa sawa, pamoja na yule waziri wa mambo ya nje, umefahamu, kwenda katika meza ya mazungumzo. Na upande wa Marekani wamemtuma makamu wa rais na wale wawakilishi wao wengine wa watu mambo ya nje, umefahamu. Na upande wa Ali alitoka Abu Musa al-Ash'ari, alafu upande wa Muawiya bin Abi Sufyan alitoka Amr ibn al-As. Umefahamu vizuri kwamba hawa ndio watakaa katika meza ya mazungumzo.
mazungumzo.
Lakini kilichokuja kutokea ni nini? Kilichokuja kutokea, Abu Musa al-Ash'ari katika yale mazungumzo akazidiwa ujanja na Amr ibn al-As. Mwisho wa siku kina Ali bin Abi Talib wakaingia tena kwenye vita, wakapigwa, yale makubaliano hayakwenda sawa. Kwa hiyo Iran ikawa kama khadaa vile.
Yaani ilikuwa ni kama hadaa
Kwa hiyo Irani wanapaswa wawe makini sana katika jambo hili. Yani inatakiwa warejee kile kilichotokea wakati wa vita vya Siffin katika tukio la tahkim baina ya Ali na Muawiya na Abi Sufyan.
mambo yalivyokuwa.
Wakiwa hawatokuwa makini, kinaweza kutokea kama kile kilichotokea kwa wakati ule, kwamba ikatokea khadaa hapo katikati. Ushafahamu vizuri eh? Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu nikitazama tukio kama hili lina maslahi mapana kwa ajili ya dunia, kwa sababu dunia imeingia katika mtikisiko mkubwa hivi sasa. Dunia, kila nchi inalalamika kwa sababu ya vita vinavyoendelea. Kwa kuangalia maslahi mapana naona ni tukio ambalo ni zuri, lakini pia Iran wanapaswa kuwa makini kwa sababu Wamarekani sio wa kweli.
Sasa mimi wakumbuke hata siku ile walipokuwa wakienda kuongea ndio ikatokea pia hata ile kushambuliwa, kwa sababu inaonyesha kwamba walikuwa katika mazungumzo, lakini wakati wanaendelea na mazungumzo wanasema tumefikia hatua nzuri, wakapigwa.
Yeah. Marekani hajawahi kuwa mkweli na Wazayuni hawajawahi kuwa wakweli. Yaani Wazayuni ni watu wa kukiuka makubaliano miaka yote na maisha yao yote. Yaani huwa hawakai katika makubaliano. Ushanifahamu vizuri? Na hiki kinachokwenda kutokea haina maana kuwa Marekani anakitaka sana. Na kuna baadhi ya mambo ambayo anayataka Mwirani katika makubaliano yake Marekani hawezi kukubali.
Magumu.
Umenifahamu vizuri? Marekani hawezi kukubali. Kwa mfano, Marekani kuondoa vikosi vyake katika ardhi ya Palestine, Marekani hawezi kukubali. Yaani kwa wale wa Israeli hawezi kukubali.
Sasa na ukiangalia katika yale masharti 10, ukiangalia karibia yote ni magumu.
Ndio nasema itakuwa ni ngumu kwa Marekani kwa sababu pale moja kwa moja amelenga maslahi mapana ya Marekani. Yaani Muirani amekwenda kumwekea kisu katika koo Marekani, kitu ambacho hawezi kukubali.
Na ukiona kwamba wakiweza kukubaliana, kwa sababu wanaenda kuzungumza na labda kuna uwezekano kila mmoja akapunguza baadhi ya masharti, unaonaje kwamba kwa yale masharti ya Irani wakikubaliwa, unaona watafika wapi Irani na itakuwaje?
Ni ushindi mkubwa kwa Iran kama watakubaliwa yale wanayoyataka, ni ushindi mkubwa kwa Iran, lakini not my words. Chukua haya maneno yangu, Marekani hawezi kukubali. Na mimi kwa mtazamo wangu makubaliano yale hayatokwenda sawa. Hilo nalitazama kwa sababu ni masharti magumu sana kiasi ambacho kimkakati Marekani hawezi kukubali. Kwa sababu unapotaka kumuondolea vikwazo, Iran, maanake unataka kumfanya Irani awe ni superpower, awe na nguvu.
Awe na nguvu zaidi au tishio
Unanifahamu vizuri? Hiyo moja. Pili, unapotaka Irani umruhusu arutubishe nyuklia, unanifahamu vizuri? Maanake moja masharti yake Irani asipangiwe kuhusu issue ya kurutubisha nyuklia, lakini Muirani anataka Marekani anataka Muirani asirutubishe nyuklia, kitu ambacho Muirani hawezi kukubali.
nyuklia,
Na ukimruhusu maana yake anakuwa ni super power, na akishakuwa super power maana yake eneo la Middle East nzima ile inakuwa lipo chini ya Muirani. Yani Marekani sasa inakuwa pale hana sauti,
na wao itakuwa ni ngumu kukubali.
itakuwa ni ngumu sana. Na wao wanajua mtu pekee ambaye wanapaswa kumdhibiti sasa Middle East ni yule Muirani, japokuwa hayuko Middle East Muirani, lakini wanaamini kabisa mtu pekee ambaye wa kumdhibiti ambaye ni hatari ni Muirani, kwa sababu mataifa yote ya Middle East, ukienda Bahrain, ukienda Qatar, ukienda UAE, ukienda Iraq, ukienda Jordan, ukienda Yaman, ukienda Lebanon, mataifa yote yapo chini ya Marekani, Yote anadhibiti, yani hakuna mwenye say mbele ya Marekani.
Anadhibiti yeye.
Kwa hiyo mtu pekee aliyebakia kwa tishio ni yule Muirani.
Alikuwa ni
Kwa hiyo ukimruhusu katika yale anayoyahitaji, maana yake umekaribisha hatari.
tuseme labda ni katika hili wanaweza wakakubaliana, alafu labda baadaye wakaja wakavunja kama ilivyokuwa walivyoingiaga kipindi kile cha Barack Obama. Irani waliingia katika mikataba ambaye Trump akaja akaona bwana, hii ni maslahi sana kwa Marekani.
Rejea katika maneno yangu, Wazayuni, Wayahudi hawajawahi kuingia kwenye makubaliano wakaishi kwenye makubaliano yao, hawajawahi toka wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Hawajawahi.
Walikubaliana wasitishe vita, lakini bado walitoka na jeshi kuja kuwapiga Waislamu katika mji wa Madina. Soma katika vita vyote. Yani waliingia katika sulhu Hudaybiyah, umeiona ile Mtume aliingia makubaliano na Mayahudi, lakini bado Mayahudi walivunja makubaliano. Kwa hiyo haijawahi kutokea Mayahudi wakaingia katika sulhu wakakubaliana kisha wakadumu katika yale makubaliano, haijawahi kutokea.
Hii ni ndoto.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutegemee hata kama watakubaliana bado watavunja yale makubaliano. Kwa hiyo mimi ninavyotazama yale makubaliano au ule mkutano wa kuleta sulhu, mimi ninavyoona hautoleta impact yoyote kwa mtazamo wangu, kwa sababu masharti ya Irani ni magumu na anayoyataka Marekani kwenye yale mazungumzo nayo pia ni magumu kwa Irani,
Tuseme ni yale kila mmoja anaenda kuleta makubaliano ambayo yanapingana na ya mwenzake.
yanapingana na ya mwenzake. Kwa hiyo mimi sioni, kwa mtazamo wangu, sioni kama yanaweza yakazaa matunda.
Sasa na nipi kauli ambayo ya yule makamu wa rais wakati anaondoka pale Marekani, aliongea na waandishi wa habari akaja akasema, bana, tusipokubaliana Marekani nani Irani itaona. Ametoa kauli hiyo kwamba inawezekana akafanya kitu kibaya.
Of course niliona yale mahojiano yake wakati anaondoka, na kuna baadhi ya maswali akasema atayajibu akiwa kwenye ndege. Umefahamu vizuri eh? Yale ni maneno ambayo tumezoea kuyasikia kwa viongozi wa Marekani. Kwanza ni watu wa kutisha watu. Always wao ni watu wa kutisha, lakini kwenye vitendo ni watu ambao wanajulikana hawawezi kufanya.
Uogope.
Umenifahamu vizuri eh? Na mimi nikuhakikishie ni kwamba kama Irani atakubali kuingia katika makubaliano yale wanayoyataka wa Marekani, Irani imeisha. Yaani kitu pekee ambacho Irani anatakiwa asimame nacho hivi sasa, wale jamaa vita imewakalia kooni. Ushanifahamu vizuri? Na sehemu pekee ambayo aliobakisha nukta yake ya mwisho alioibakisha Muirani ni kushikilia Strait of Hormuz. Ile ndio sehemu pekee ambayo dunia ameikamata mkononi hapa. Kwa hiyo utawapiga wa Irani, lakini wasiachie pale Strait of Hormuz. Na hata kwenye makubaliano, kitu pekee ambacho hawataki kukiachia ni Strait of Hormuz.
Na tumeona kwamba wao wamesema kwamba ile swala litakuwa chini yetu kivyovyote vile.
Ni jambo ambalo sasa kwa haliwezekani, kwa sababu sehemu pekee ambayo Muirani uchumi wake umeanza kufunguka ni kupitia ule mfereji. Kwa sababu Muirani sasa hivi uchumi wake unafunguka kupitia ule mfereji. Ilikuwa amebanwa kila mahala. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo nadhani kwenye vita hii Muirani amegundua Anaweza kubenefit kwa kiuchumi kupitia hii vita.
Na inaendelea.
Umenifahamu vizuri? Yaani kwake yeye hii vita ina manufaa makubwa tofauti kutokuwa na vita.
Ina makubwa sana.
Yaani kama itakuwa ataendelea kuwepo katika vikwazo vya kiuchumi na vita ikawa imesitishwa, Irani itakuwa hakuna maana yeye kuendelea kuwepo sasa, kwa sababu ataendelea kuishi maisha yake yale yale ya kidhaifu na ya kinyonge. Kwa hiyo ataendelea kuteseka.
Ataendelea kuteseka.
Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya ni kwamba yeye asimamie misimamo yake na masharti yake yaweze kutimizwa. Kinyume na hapo asiachie Strait of Hormuz. Akiachia ile Irani kapotea.
Na tunaona kwamba kipindi hichi kwamba anauza sana pia, hata mapipa mengi yanapita pale, meli nyingi.
Ndio maana nikasema ni vita ambayo inamnufaisha kiuchumi Muirani kwa kiwango kikubwa kuliko taifa lingine lolote. Yaani ndio maana Muirani akasema yuko tayari kupigana hivi vita hata kama miaka 10, kwa sababu kashaona ndio njia pekee inaweza kuimarisha taifa lake kiuchumi. Tazama sasa hivi wapo kwenye vita, lakini watu wanasoma bure, watu wana gesi bure, watu sio takataka, yani kuna vitu bure Irani, lakini wapo kwenye vita. Kwa hiyo inawanufaisha kiuchumi pia Irani hii vita, tofauti na wakiondoka kwenye vita kisha wakabakia na vikwazo vyao ambavyo walikuwa wamewekewa na mataifa mbalimbali.
Tuseme kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho unachoona sasa kwa Irani, waendelee na vita mpaka Marekani isalimu amri kabisa, ingia kabisa kwamba idondoke, ama ndo hivyo waingie kwenye makubaliano? Kwa kwako wewe unaonaje?
Mimi kwa ninachokiona waingie kwenye makubaliano, yani wakubali kama sasa hivi kwenye meza ya mazungumzo, yani wasitoke kwenye meza ya mazungumzo ila yani Irani ahakikishe yale masharti yake yote yanatimizwa, kwa sababu yote ni masharti ya kimkakati. Umefahamu vizuri? Akikubali atoke kwenye mazungumzo, masharti yake hayakutimizwa, maanake Irani anakwenda kupotea. Jamaa wako very strategic wale wa Marekani, wanakwenda kwenye mazungumzo, lakini wanajua wanakwenda kitu gani wanakitaka.
Lakini ukiangalia kwa uwezo wa Irani kwa sasa hivi na mambo waliofanyiwa na walivyojifunza na uwezo wao wa akili, wanaweza wakakubali kweli hayo masharti ya nani?
Ni ngumu. Muirani yuko mbele zaidi, yani ukizungumzia kiakili, kiteknolojia, kichochote yuko mbele zaidi. Yani anachowaza Marekani, Muirani kashakiwaza.
Zaidi
Alipoamkia, alipolala Marekani, Muirani katoa kuamka hapo. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuingiza kwenye, ndio maana unaona kuna baadhi ya vitu vingi sana vya Marekani Muirani ameweza kuvikwepa, kwa sababu yeye ameanza kumsoma Marekani muda mrefu sana
na mambo mengi alivyofanya katika nchi zingine.
na sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuingiza katika mtego wake anaotaka, ni ngumu sana. Na wale watu waliowapeleka kule Muirani kwenye yale mazungumzo ni watu makini sana, yaani wale ni watu makini. Kwa mfano Dr. Muhammad yule spika wa bunge wa Iran, yule alikuwa ni mtu ambaye aliteuliwa na Ayatollah Khamenei yeye mwenyewe wakati yupo hai kwamba ikitokea nimeondoka, katika miongoni mwa watu ambao wanaweza wakashika nafasi yangu huyu.
Irani yuko vizuri
Kwa hiyo ni mtu very smart kichwani, anajua anachokifanya yule jamaa. Ni mtu very smart kichwani, anajua anachokifanya. Kwa hiyo Irani wamepeleka watu ambao ni makini kwenye yale mazungumzo na wanalijua taifa la Irani na wanajua mikakati ya Irani.
na wanaamini.
Katika moja ya watu ambao wameshiriki kwenye kupanga mikakati ya Irani, kwenye kuliandaa taifa la Iran ni yule Dr. Muhammad ambaye ni spika wa bunge wa Iran. Kwa hiyo mimi naamini wapo watu makini na wanaweza kuleta matokeo chanya kwenye yale mazungumzo.
Wengine pia wanamhusisha hata huyu Abbas Araghchi kwamba na yeye pia ni katika watu wamefanya harakati kubwa sana katika nchi ya Iran.
Of course yeye ni katika miongoni mwa watu wakubwa, ukisoma historia yake ni katika miongoni mwa watu ambao wameleta impact kubwa katika taifa la, sio Irani peke yake, mikakati yake na juhudi zake na harakati zake katika mataifa mbalimbali, ukisoma namna alivyokuwa anapiga fikra zake, ni mtu ambaye ameleta impact kubwa sana. Kwa hiyo watu makini, mimi sina shaka nao, ni watu makini, wako vizuri, ni watu makini.
Wako vizuri. Kwa kumalizia la mwisho hili, kwa sababu mazungumzo ni mazuri kweli, katika swala la rais wa Marekani Donald Trump, ukimfuatilia tunasema ndo rais wa dunia, lakini kuna zile speech zake unavyomwangalia, ile ni dalili gani? Kwa sababu unamuona kwamba ni rais ambaye sasa hivi anakuwa kama vile rais mipasho, yani haongei vitu, yani ni mropokaji. Ile inaonyesha ni dalili gani kwa Marekani? Yani umekosa kiongozi ama vipi?
Kwanza nikusahihishe, yule sio rais wa dunia. Umefahamu? Sisi tulitengenezewa hiyo mentality kwamba Marekani akishakuwa rais kule anakuwa ni rais wa dunia.
Dunia,
Lakini Irani wamekuja kututhibitishia kwamba Marekani sio superpower.
kwamba sio
Kwa hiyo hata kiongozi wake hapaswi kuonekana kuwa ni rais wa dunia. Sio sawa, umenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo ni rais kama alivyokuwa marais wengine. Hiyo moja. Pili, Ukisikiliza matamko ya Trump hivi sasa anavyozungumza, ni mtu ambaye anaonekana amechanganyikiwa.
Ni kama iko sawa.
Yaani Trump ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Ndio maana kila akija anakuja na tamko hili, anakuja na tamko hili, anakuja, yani anakuwa haeleweki, hana msimamo wa jambo moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye kisaikolojia hivi sasa hayupo sawa.
Na hii inaonyesha ndo alivyo ama ni vita imemchanganya labda.
Hii imemchanganya zaidi. Unajua msimamo wa Trump, kwanza watu wajue Trump asili yake ni ana asili ya Kiyahudi. Yule ni Myahudi, pia ni Mzayuni hasa, typically ni Mzayuni. Na nikukumbushe kitu kimoja Sheikh Ali, yani Trump ndiye mtu ambaye wakati wa uongozi wa kabla ya urais wa sasa, wakati ule ipo rais alipokuja kutolewa, wakati ule ndiyo mtu ambaye alikwenda akatangaza kwamba Jerusalem ndio itakuwa ndio capital city of Israel.
Na. Ni kweli ni yeye.
Ni Trump, unafahamu? Ukirudi katika historia nyuma, Trump ndio alikwenda akatangaza kwamba Jerusalem itakuwa ndio capital city ya Israel badala ya Tel Aviv. Ni Trump. Na unapozungumza kwamba Jerusalem iwe ndio capital city ya Israel, maana yake unakusudia ardhi ya Wapalestina umeichukua, umeifanya kwa Israel.
Kuwa tame hapa.
Maana yake na msikiti wa Baitul Maqdis unakuwa katika mikono ya Wazayuni.
Ni yeye yule.
Ni yeye Trump alichokifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana misimamo ya ajabu, ni mtu ambaye ana mikakati ya muda mrefu, ni mtu ambaye ana mipango ya kizayuni, yani ni mtu ambaye amebeba ajenda za kizayuni kwenye kichwa chake.
Sasa lakini sasa katika haya mazungumzo kwa nini Mwisraeli hatumuoni pale? Tunaona tu pande mbili hapa, Marekani na Irani. Mbona Mwisraeli hayupo?
Mwisraeli yupo, unapomwona Mwirani ndio umemwona Mwisraeli. Yani hakuna Israeli bila Marekani na hakuna Marekani bila Israeli. Atakiwa hivi vitu, yani hii kama kwenye balagha tunasema ni jinasu.
Oh.
Tena ni jinasu tamu inakuwa. Yani ni watu waliofanana kila kitu. Umefahamu? Yani kama hakuna Israeli maana yake hakuna Marekani, na kama hakuna Marekani hakuna Mwisraeli. Kwa hiyo ukimuona yuko Marekani na Mwisraeli yuko hapo. Ndio maana Mwisraeli huwa akichokoza vitu ujue backup yake ni Marekani. Na Marekani akiingia mahala kwenye vita ujue backup yake ni Mwisraeli. Kwa sababu teknolojia yote ya Marekani ipo chini ya Mayahudi.
Oh.
Yaani wale wana science wa Kimarekani asilimia 99.9 ni Mayahudi. Asili yao ni wa Wazayuni. Umefahamu vizuri? Kwa hiyo hata yeye anawategemea kwa kiwango kikubwa sana.
Ni watu wake
Ni watu wake. Kwa hiyo usiseme kwamba mbona Mwisraeli haonekani, yupo. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya nyakati Marekani akisema acheni kupiga, Israeli anaacha.
anaacha.
Umefahamu vizuri? Kwa sababu hiyo ndio mwenye sauti, baba mmoja mama mmoja.
Hapo nimeshakupata. Mpaka hapa tukome, Sheikh Shabani, naamini mtazamaji wetu amestafidi mambo mengi na itakuwa ni sababu ya kuendelea kuwepo. Na sisi tunashukuru pia kwa kushiriki na kutupa sapoti kubwa katika kutoa elimu kwa jamii, na Mungu aendelee kuhifadhi na kujalia afya, na inshallah haya yafike mbali zaidi inshallah.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana sana. Allahumma amin, Mwenyezi Mungu atukubali.
Amin.
Lakini pia kuna ujumbe mmoja nilitaka ni uelezee ni kwamba hiki kinachoendelea hivi sasa, lau kama mataifa ya Kiarabu kama wasingekuwa ni puppets, kama wasingekuwa ni vibaraka wa Marekani, basi ulikuwa ndio muda wa kuangusha dola ya Wazayuni, dola ya Wamarekani. Huu ndio ulikuwa muda wake.
Na ingepata nguvu
Muda huu ndio ilikuwa muda wa Waarabu kujikomboa. Kwa sababu uchumi wa Marekani unategemea ardhi za Waarabu, wanategemea Middle East, wanategemea nchi za Waarabu. Waarabu wakijikataa na Marekani, Marekani uchumi wake umeanguka.
na itakuwa ni sababu ya kuondoka.
Yaani muda huu ndio ilikuwa Waarabu wanaweza kumwangusha Marekani. Lakini kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wale wote ni puppets ambao Marekani amewaweka.
Hawezi ukamgeuka.
Hawezi akamgeuka. Hawezi kwa sababu hata mifumo yake ya security ya nchi nyingi za Kiarabu inasimamiwa na Marekani. Kwa hiyo hawezi. Ndio maana unaona kuna base nyingi Marekani ameweka kwenye zile nchi. Nyingi ameweka base zake.
Lakini inaonyesha raia wao wapendi wale viongozi kutokana na haya mambo wanayofanya,
Ya wapendi, lakini sasa utafanyaje? Na ndio washawekwa tayari, wale ndio washakuwa wana mamlaka, unafanyaje?
inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu. Wamewekwa na wana mamlaka kwa sababu wale wanakwenda kuobei kwa Wamarekani kwenye kila jambo. Ndio maana Trump akaongea maneno ya kifedhuli kabisa, akawaambia kwamba Saudi should alisema kwamba Saudi should kiss my ass. Yani maana yake alikuwa anazungumzia kwamba utawala wa Saudia hawezi kufanya lolote, wao wanatakiwa muda wote wawe nyuma yangu, wawe wanabusu makalio yangu tu.
Nyuma yake
Hayo ni maneno ya kifedhuli kabisa anaongea Trump kwamba hao hawawezi kufanya kitu, wao wako nyuma Nyuma yangu, ninachoamua mimi ndicho watakachofuata.
hakuna kitu watakachofanya.
Ni kweli, sio tu Saudia bali nchi nyingi, Jordan, Bahrain, UAE, zote hizo ziko chini ya anda Marekani. Hakuna anayeweza kufurukuta chini ya Marekani.
Tuseme ingekuwa ni wakati wao sasa, huu ndio ilikuwa ni fursa kwao kujikwamua katika hili.
Yaani ilikuwa ndio wakati sasa wa kutoka kwenye mikono ya Marekani. Kama wangekuwa ni watu ambao sio vibaraka, ndio ilikuwa wakati wao.
Wewe unahisi sasa kwa hali kweli kuna siku ataweza akapata nafasi kama hii wakaja wakatoka?
Ni ngumu kwa mikakati ya Marekani kwa sababu Marekani uchumi wake anategemea wale. Kwa hiyo miaka yake yote bajeti yake kubwa ni kuhakikisha wale watu pale hawaelewani. Yaani ikitokea mmoja anataka kuwazindua wenzie tu, Marekani lazima atengeneze propaganda yule mtu aondoke pale. Yaani ikitokea kwa mfano Gaddafi anataka kuwazindua Waarabu wenzie, kauawa. Itokee Saddam Hussein sijui vijana vitu muungano gani sijui, muondoeni yule. Yaani kila ambaye ataonekana anataka kuwazindua wenzie watamuondoa. Na bajeti yake ni kubwa Marekani ambayo amewekeza Middle East kwa ajili ya kutawala ile eneo, kwa sababu anajua nikiliacha ile eneo imeisha.
Tayari
Yaani Marekani uchumi wake anategemea kwenye nini, Sheikh? Kama sio kutegemea
ikosi zile nani. Lakini sasa ukiangalia kitu kingine kwamba ili wale waweze kujikomboa, labda Marekani itoweke, ikose nguvu kabisa.
Na hicho kitu ambacho atakuwa ni kigumu. Unajua, lakini panapokwendea huko mbeleni, moja ya dalili za kiyama ni kuanguka kwa hizo dola za Kizayuni au Mayahudi watakuja katika dalili za kiyama. Kwa hiyo mbeleni watakuja watu. Huko mbeleni watakuja watu, lakini kwa sasa hivi ni ngumu kwa sababu kila aliyejaribu kutaka kushindana na Marekani alianguka. Wakina Muhammad Mursi wa Masri, wale misimamo yao kama wanakumbuka, ilikuwa wao wanasema haiwezekani ardhi ya Gaza, ardhi ya Palestini kuwa katika mikono ya Mazayuni, tutahakikisha inakuwa katika mikono ya Waarabu wenyewe, hatutaki Wazayuni. Kilichomtokea Muhammad Mursi unakijua Sheikh? Wale ndio Wamarekani wanavyofanya. Hata itokee siku Crown Prince yule Muhammad bin Salman atoe matamko tu kuhusu Marekani siku hiyo hiyo, au itaundwa mipango, utaondoa utawala wa utawala mwingine.
Hayupo.
Hao ndio Wamarekani wanavyofanya.
Kweli changamoto kubwa sana.
Kubwa sana.
Mpaka hapa tukome, inshallah tutakutana katika halaka nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.